Media yavunja ukimya tuhuma ya rushwa iliyotolewa na mwigizaji Shija atoa tamko hili zito. Mwigizaji wa Bongo Movies Deogratias Shija ametoa tuhuma nzito dhidi ya wafanyakazi wa Azam Media kwamba wananuka rushwa. Kwa mujibu wa Shija, ili tamthiliya au sinema iruke Azam Media, baadhi ya wafanyakazi wake wamekuwa wakiomba rushwa. Baada ya madai hayo kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, huku video ikimuonyesha mwigizaji huyo akieleza kuwepo kwa rushwa kwenye taasisi hiyo, Azam nao wameibuka na tamko zito lifuatalo, na nukuu: "Tunatoa muda wiki 2 kwa Deogratias Shija kuwasilisha ushahidi au vielelezo kuhusu tuhuma alizotoa kwa mkurugenzi au kwenye mamlaka za kisheria." Wengi walisubiri kuona hatua zitakazochukuliwa na Azam Media juu ya tuhuma za rushwa zilizoelekezwa kwa baadhi ya wafanyakazi wake kutoka kwa msanii na muundaji wa filamu nchini ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani, Deogratias Shija maarufu kama Shija. Baada ya kujirekodi video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii akisisitiza kuwa ana ushahidi wa kutosha juu ya namna wafanyakazi hawa wa Azam Media wa kitengo cha kupitisha kazi za filamu za wasanii ili ziweze kununuliwa na kuonyeshwa katika chaneli zao, namna wanavyoomba rushwa, akidai naye ni miongoni kati ya walioombwa na kutoa rushwa. Tazama posti iliyopita. Sakata hilo lilianza katika tuhuma zilizotolewa hivi juzi kuhusiana na mkurugenzi wa DSTV na msaidizi wake kusimamishwa kwa madai ambayo inasemekana ni kuhusiana na unyonyaji, yaani rushwa, kwa waanzilishaji wa kazi za filamu hapa nchini kutakiwa kutoa pesa ambayo ni hongo, yaani rushwa, ili wapewe mkataba wa kununulia filamu ama tamthilia zao na kuonyeshwa kupitia chaneli za DSTV. Na ndio mwanzo wa Deogratias Shija naye kuibuka kupitia video clip inayosambaa akisema mambo hayo ya rushwa sio DSTV pekee, hata hapa nyumbani, akitaja Azam Media na kuwahusisha baadhi ya wafanyakazi wake kuwa ni wala rushwa na wanaumiza wasanii na maproducers hapa nchini. Sasa Azam imemtaka Shija apeleke ushahidi huo katika mamlaka za kisheria ndani ya wiki 2. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahimpati.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.